Yaani hakuna vita ngumu na mbaya kama hii ambayo inaendelea sasa hapa nchini Tanzania. Kwa hichi kinachoendelea ni dhahiri shahiri kwamba tunaenda kupoteza na kukandamiza kabisa mpira wetu. Hivyo sijui ni busara gani au ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika na kufanya haya mambo yakaisha. Jamani, hii nchi ina madudu mengi sana ambao ukiangalia hasa kwenye upande wa soka tunafichiana katika mengi, lakini ifike wakati kila kitu kiweke wazi. Jamani, soka ni mchezo wa wazi, hakuna kitu kinachofichwa. Sheria zipo na kila kitu kipo wazi. Kwa hiyo itabidi kila kitu kitende katika haki ili kuweza kufanikisha. Lakini kwa hapa tulipofikia kwenye hii sakaseke la Yanga pamoja na TFF, hii ni vita na sio vita ndogo, ni vita kubwa sana. Hivyo ukisema utumie busara utaenda kupoteza mpira wetu, na ukienda kutumia kanuni bado penyewe utaenda kupoteza mpira wetu, kwa sababu hakuna anayeweza kujishusha mbele ya mwenzake. Yanga wanajifanya wako juu mbele ya TFF pamoja na bodi ya ligi, lakini TFF wanatumia mamlaka na kauli yao kwamba wao wako juu na wako juu ya vilabu vyote. Kwa hiyo Yanga wako chini ya mamlaka ya TFF. Hivyo basi, kama baba hamsikilizi mtoto, mtoto hamsikilizi baba, unadhani ni nani ambaye atakaweza kumsikiliza mwenzake? Hakuna suluhu katika hili hapa. Hivyo sioni kama kuna busara yoyote ambayo inaweza ikatumika na kufanikisha swala hili kirahisi. Aidha itumike busara nyingine. TFF, ushauri wangu kwa TFF ni itabidi watoke wakakae chini pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, wakazungumze naye. Aidha yeye anaweza katoa kauli mbele ya Yanga akasikilizwa, lakini kwa uongozi wa Yanga kwa jinsi ninavyoona, sidhani kama kuna kiongozi wa TFF ambaye anaweza kaongea na viongozi wa Yanga na wakamsikiliza. Hivyo hata kama hawa viongozi wanasema watafute suluhu kwa kutumia busara, hakuna kiongozi wa Yanga ambaye mimi namuona anaweza akakubali kupokea hiyo busara ambayo TFF wanataka kuitumia. Kwa hiyo basi, huo ushauri ambao nimeenda kutoa kwamba aidha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiingilia kati kwenye hili, naamini inawezekana kwamba hata hawa viongozi wa Yanga wanaweza kawa rahisi kumsikiliza, kwa sababu amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watatumia busara ya urais wake kumsikiliza. Lakini ifike wakati na ifike mahali ni kwamba kila watu wajitambue katika sehemu zao. Uongozi unatakiwa ujitambue kama sisi ni viongozi, tunatakiwa kuwahudumia watu wetu katika njia gani. Lakini na sisi pia tunatakiwa tutambue kwamba tuna viongozi ambao wanapaswa kutuhudumia katika misingi ipi. Misingi iliwekwa ili iweze kufanikisha jambo liweze kuwa bora. Hivyo basi, kama kuna msingi ambao umetengenezwa na umeenda kubomoa mwenyewe, ni dhahiri kwamba tayari ni kuna kitu ambacho unaenda kukitengeneza cha kitofauti ambacho kinaenda kuleta mtafaruko kama hivyo ambavyo ilivyo sasa hivi. Hivyo sio kazi ndogo na sio kazi rahisi kutengeneza katika hili jambo, lakini busara zitumike ndipo tuweze kufanikisha hili jambo.